Kwenye line tuko na mama yake na Chidi Benz. Na mama, kitu cha kwanza ambacho tunahitaji kukijua kutoka kwa Chidi Benz ni Chidi enzi za ukuaji wake, enzi za utoto wake. Alikuwa ni mtoto wa aina gani na alikuwa ni mtoto wa aina gani pia kwa watoto wenzie kitaani?
Chidi Benz alikuwa kwa kweli mtoto wa pekee, kwa sababu alikuwa mpole sana. Alikuwa mpole sana kwa wenzie shuleni, alikuwa mtulivu kwa kweli.
Oh yeah.
Okay, ni tukio gani au kitu gani ambacho alishawahi kukifanya Chidi Benz akiwa mtoto na hujawahi kukisahau mpaka leo?
Kwa kweli alipokuwa mtoto alikuwa, kwa sababu alikuwa hana matukio. Najua alipokuwa anasoma shule na nyumbani kwa kweli karibu. Tulikuwa tunakaa Ilala kwenye magorofa, afu na shule ni Boma pale, shule ya msingi Boma karibu. Sikumbuki, maanake alikuwa matukio kwa kweli hana.
Okay, mama anasema upande wa matukio wakati wa utoto wake Chidi hakuwahi kuwa na tukio lolote mpaka alikusema kwamba mama nalikumbuka mpaka leo. So Chidi ni mtoto ambaye ulimlea katika mazingira gani au mazingira yapi?
Chidi Benz nilimlea katika mazingira ya kwenda shule na kurudi nyumbani basi. Hamna sehemu nyingine tena anakwenda. Wala alikuwa hatoki nje kucheza wala nini, alikuwa shuleni nyumbani, shuleni nyumbani basi.
Okay, ni katika ukuaji wake ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinamvutia zaidi kwenye mtaa wake mpaka akaamua kuibeba Ilala mpaka kwenye muziki wake?
Pale tulipokuwa tunakaa sisi kulikuwa hakuna mwanamuziki, ila ni yeye tu ndo alikuwa mwanamuziki. Na muziki alikuwa amependa tangu mtoto, alikuwa amependa tangu mdogo. Anaanza kutembea alikuwa anapenda sana muziki. Akisimama hivi anasema tantida. Anacheza tantida.
Tantida.
Tantida! That's Mama Chidi Benz yuko kwenye line. Na upande wa elimu, Chidi Benz performance yake ilikuwaje na mwenendo mzima wa shule ilikuwaje?
Shule ya msingi alikuwa ameendelea tu vizuri, alikuwa anasoma tu vizuri na alikuwa na maendeleo mazuri. Baadaye akaenda sekondari. Sekondari alienda Jitegemee pale Mgulani. Baadaye nikamhamisha nikampeleka Iringa sekondari. Baadaye pia tukamhamisha Iringa sekondari, akamalizia Halamaini. Ilikuwa nzuri. Halamaini amemaliza vizuri na vyeti vyake vipo vizuri.
Kwa mara ya kwanza Chidi anakuambia au anawaambia kama familia kwamba anataka kuingia kwenye muziki, mlimchukuliaje na aliwashawishi nini mpaka mkamruhusu kuingia kwenye game?
Mimi alikuwa hakuniambia kama anafanya muziki. Wakati ile Bilikana ipo kule, alikuwa anaenda kuperform, alafu baadaye watu waliniambia kama huyu mtoto wako ana kipaji cha kuimba, anaimba vizuri sana. Kwa hiyo tunakushauri mwachie tu aendelee hivyo hivyo na kuimba. Basi baadaye akaanza kunisikilizisha nyimbo zake, nasikiliza, basi nikamwachia akaendelea kuimba.
Kitu gani kikubwa Chidi amekifanya kwako au kwa familia kupitia muziki ambao amekuwa anaufanya?
Kunisaidia kidogo kidogo hivyo hivyo tunasaidiana, kwa sababu muziki hii iko tofauti kidogo na mwanzo labda na sasa hivi. Alikuwa ananipa hela.
Okay. Tabia gani Chidi amekuwa nayo toka utoto na hajawahi kuiacha mpaka hii leo?
Tabia yake tangia utoto kwa kweli anapenda kwa kweli kucheka cheka sana, anacheka cheka tu, anatabasamu. Ndio alivyo mpaka sasa hivi, huwa anatabasamu.
Tantida.
Tantida. Pamoja na yote ambayo alishawahi kupitia, ni kitu gani unajivunia sana kutoka kwake?
Kitu ambacho najivunia kwa sababu Chidi Benz ni mwanamuziki mzuri kwa kweli. Ni mwanamuziki mzuri, anaimba vizuri, mwana hip hop haswa. Katika hip hop kwa kweli ni Chidi Benz, kwa sababu hata mimi ni shabiki wake sana, shabiki wake mzuri sana. Napenda sana nyimbo zake.
Okay, kama ulikuwa hujui ni kwamba mama ni shabiki mkubwa sana wa muziki wa Chidi Benz. Lakini mama, kitu gani ambacho kilishawahi kutokea kwenye maisha yake ya sanaa na kikakudisappoint sana mpaka ukajutia kumruhusu kufanya muziki?
Kitu kilichotokea katika maisha yake ya sanaa ambacho kimenifanya nikajutia muziki kuwa kwenye music ni stress, kwa sababu mtu akishakuwa anajiamini kuwa anaweza, alafu sasa baadaye inakuwa kama hawezi. Kwa hiyo hicho ndo kwa kweli naweza kusema kimejutia.
No.
Nimekijutia kwa sababu alikuwa ni mwanamuziki mzuri sana, na huko nyuma alijaribu wanamuziki wengi kuwasaidia, kuimba nao, kutoa sauti, kina Mwasiti, kina nani, kina Alikiba, kina Diamond, wenyewe walikuwa wanajaa nyumbani kwangu tele, wanamuziki mbalimbali, Mwana FA, Professor Jay.
Yaani kwa kweli sijui nikwambie nini, karibu wanamuziki wote walikuwa wanajaa kwangu, wanakuja kupata sauti, kupata maelekezo. Baadaye tena ikaonekana tena labda yeye kidogo kateleza, sasa sijui ilikuwaje, fahamu. Kwa hiyo hapo ndo nikaona kwa kweli hapo nilijutia, kwa sababu niliona mwanamuziki alikuwa anajitahidi sana, yeye mwenyewe alikuwa anahangaika pia na wenzie alikuwa anawasaidia.
Mama ameongea maneno kidogo yana uchungu kidogo. Lakini ukiwa kama mama leo una kitu gani cha kumwambia Chidi Benz tena mbele ya mashabiki wake ukiwa wanakusikiliza?
Kitu ambacho namwambia Chidi Benz asikate tamaa, aondoe stress, mashabiki wake atawaridhisha kama mwanzo ilivyokuwa.
Oh yes.
Oh yes. Huyo ni mama yake na Chidi Benz na ametuchana mastori kibao kuhusiana na Chidi, pengine ambayo hatukuwahi kuyajua before kuhusiana na Chidi Benz.
You already know.
Yes.
The Switch.